Ulikuwa unajua itakuwa siri milele, si ndio? Na kuuliza, ulikuwa unajua itakuwa siri milele? Una maana gani? Mbona sikuelewi? Yaani nakudai ukaona haitoshi, ukaamua uongeze deni juu ya deni, kwa sababu unaona mimi fala, unaona mimi mjinga, si ndio? Kwa sababu hela zangu za mchezo. Yaani hujanilipa hela yangu, yaani kabisa, alafu unanijua vizuri ujue, unanijua. Hey, nakwambia unanijua vizuri. Sitaki kabisa mchezo na kitu kinaitwa biashara yangu. Tafadhali nakuomba. Yaani kirahisi rahisi tu umeenda umeongeza deni ukaona mimi fala, eh? Sitojua kitu, si ndio? Ah, Sweet May, unidai jamani mwenzangu. Ha, hilo deni nimeongeza lini? Nimeongeza lini mimi hilo deni mpaka unidai? Ha, sidai. Sidaiwi kabisa. Ah, unajifanya janja wigi, unajikuta mjanja wa mjini, si ndio? Yaani unajikuta wewe ndio umemaliza. Sikiza nikwambie, sikuja hapa kupiga story wala kusikiliza mbwembwe zako. Ninakujua vizuri kama tebo ya 10. Yaani 10 mara 10. Ninakujua vizuri na majibu yake ninayo. Sasa nisikize nikwambie, naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Hey, naomba hela yangu dada. Kabla sijaharibu mazingira hapa nyumbani kwako, naomba hela yangu. Nakwambia hela zako nakupa. Nikipokea mchezo tu na kulipa 16,000 yako tumalizane, maana ishakuwa kero.
We, shika adabu yako ikushike. Sijakubaliana na wewe kuwa eti ukipata mchezo ndo uje unipe hela yangu. Yaani sijakubaliana na wewe. Hilo la kwanza. La pili, kijolo ulichomtuma Meli aje akuchukulie kwa ajili ya sare, hicho hukikumbuki, si ndio? Hukumbuki kijola ambacho ulimtuma Meli akuchukulie kwa ajili ya sare, hicho hukikumbuki. Sasa ninakukumbusha kijola ulichomtuma Meli nacho nakitaka unilipe, kwa sababu ulimtuma, ulijua mimi fala, hata uniambia wala sitojua. Sasa nimejua na ninakudai, ndio nimekuja kuchukua na kukumbusha. Sio umejitoa ufahamu kwamba wewe ukumbuki. Sasa nimekukumbusha na nazitaka hizo hela.
Ha! Yaani Meli ndio kwambia hivyo? Hey. Nimeamini ama kweli hii dunia usimwamini mtu.
Unasemaje wewe? Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Unataka niamshe mashitani yangu ya Kinyakyusa sasa hivi, si ndio? Nisikize nikwambie. Mimi hapa nataka pesa zangu. Nimekuja hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kudai pesa, sijaja kwa ajili ya kucheza mchezo.
Bana kwani bei gani? Nitalipa hiyo hela yako. Inadaiwa serikali, nitakuja kwa mimi Sweet Nay, nitakupa hela yako. Maana naona saizi ishakuwa kero. Nitakupa 32,000. Nikipokea mchezo tu njoo chukua hela yako.
Eti oh, serikali yenyewe inadaiwa, nitakulipa hela zako. Yaani kirahisi tu. Kama ulijua serikali inadaiwa, kwani usiende kukopa serikalini? Kwa nini usiwaendee serikali wakopeshe, wakupe kijio uvae, cha kwanza na cha pili? Eh? Na ungemaliza 12 zako zote huko. Lakini utoa miguu chache, umechukua viatu siku ile umekaa miezi hiyo miwili na kuangalia tu hujanilipa.
Nitakupa.
Nilikuweka hapa nje. So ndani nje, kwa sababu nilijua na kumudu. Sasa hizi nakwambia unasema nitalipa, serikali inadaiwa. Kwa nini usiende kukopa serikalini? Ndio maana kuna mkopo wa serikali na kuna mkopo wa watu. Watu ndio mimi hapa. Sikopeshi pesa mimi. Vijola nimevinunua ndio maana nikakuletea wewe. Sasa nakwambia, sitaki kuchelewesha muda na wewe maana nakujua. Kuku wangu mwenyewe sikushiki manati. Naenda zangu wapi? Kwa mama Mariam. Naenda kwa mama Mariam kuchukua langu dada, nikirudi huku usije kuniambia bwanangu yuko ndani, sije bwanangu ni nje tuongelee huku. Sitaongelea nje, nitaongelea ndani huko. Bwanako akijua asipojua utajua mwenyewe. Na naondoka zangu. Nakwambia naondoka zangu. Haya niliyokuambia uyasikize kwa umakini. Nishakutetea vya kutosha. Nikija sasa hivi utajua. Ngoja niende kwa mama Mariam, nikirudi nitakuonyesha. Tena, alafu nimesahau. Unakumbuka kipindi kile ulichukua chupi kipindi kile nauza mdogo wangu? Ah, ukajua amesafiri hautolipa. Sasa ninapotoka huko huko unganisha hayo madeni.